Sisi vijana wazalendo wa taifa hili tunapaswa kuyasema bila uoga, bila aibu, bila kumuonea yeyote. Ndugu zangu, hapa katikati yametokea mambo mengi, na haya yote yametokea kwa sababu kuna mmoja aliyetangaza uasi katika nchi yetu, yuko mahali ambapo anastahili kuwepo mtu wa aina ya yale aliyoyasema. Sasa kumetokea na chokochoko kutokea kwenye taifa la Kenya, na ikumbukwe yapo mahusiano mazuri sana kati ya hizi nchi mbili, na haya mahusiano hayajaibuka from nowhere. Haya ni mahusiano ya kihistoria ambayo wazee wetu waasisi wa mataifa haya walianza wao na wakaturithisha. Sisi tunachofanya ni kuyaendeleza na kuyalinda kwa wivu mkubwa. Lakini jambo la ajabu, wametokea watu kwenye taifa la Kenya. Martha Karua mmoja anaitwa, na wanaharakati wenzake wawili ambao wamejificha kwenye kivuli cha wanaharakati watetezi wa haki za binadamu na wanasheria sijui, ambao sasa wanataka kuingilia mambo ya kisheria ya taifa ambalo haliwahusu. Na lengo la kwanza ni kuvunja haya mahusiano mazuri ambayo tuko nayo. Itakumbukwa Daktari Samia Suluhu Hassan ndiye rais na mwanamke wa kwanza Afrika Mashariki kulihutubia bunge la Kenya. Haya hayaji tu, ni mahusiano bora ambayo yamejengwa kwenye haya mataifa mawili. Lakini kitu cha ajabu, watu ambao wamejitokeza hawa akina Martha Karua, kwanza hata huko kwao hana historia nzuri. Martha Karua tunataka kumwambia, na wanatuma vijana wao wanatukana. Tanzania sio shamba la bibi. Yaani huwezi kutoka kwenu huko ukaja ukamkashifu rais wetu, ukamtukana, ukaibagaza nchi yetu, eti sisi tukakaa tu hivi tunakuangalia tu. Haiko hivyo. Leo Martha Karua anatoka kwao anakuja kwetu kuja, unajua hakuna mtu anazuiwa kuja Tanzania kutoka taifa lolote lile, kwa sababu Tanzania biblical ndiyo nyuma ya milima ya Kushi, ambako Mungu anasema utajiri wangu uko nyuma ya milima ya Kushi. Kama hujui, ukisoma theolojia, nyuma ya milima ya Kushi ni katikati ya Tanzania na Kenya hapa kwenye Biblia. Leo anatokea mtu mahali ambapo Mungu anasema ndipo amani yangu na utajiri ulipo, anataka kuiharibu. Na hawa watu hawajakuja bahati mbaya, labda ninyi hamjui. Hawa watu wanatumika na baadhi ya watu wenye hofu ya kuendelea kushindwa katika taifa letu. Na hawa sio wengine, ni Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Mimi nilikuwa kule, najua wana mipango mingi sana miovu hawa watu. Wanalipwa viposho huko, waje waharibu amani yetu, waje waharibu utulivu wetu. Tumeona ni kwa namna gani nchi ya Kenya hawa watu wakiongozwa na Martha Karua namna walivyosababisha machafuko makubwa 2007. Lakini juzi juzi tu hapa wote mmeona Kenya nini kilikuwa kinatokea. Lakini nyuma ya hayo yote alikuwa anatokea Martha Karua alikuwepo. Sasa wamemshindwa Ruto, sasa wanakuja kumchokoza Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tuseme kama vijana wazalendo, hatuko tayari, hatutavumilia, hatutanyamaza. Na wametokea watu sijui ni wamerogwa ama nini, wengine ni Watanzania wenzetu. Yaani unapoyasema haya ya kulilinda taifa letu ambalo tunu yake namba moja ni amani tulionayo, wanasema huyo simuone hivyo, huyo amelipwa. Lipwa na wewe kama rais kulipwa. Lipwa na wewe. Wewe huna mdomo, wewe huna maarifa. Hivi unahitaji ulipwe ili kulitetea taifa lako? Wewe ni mjinga kiasi gani? Utalipwa shilingi ngapi ukitaka hiyo amani? Kwa hiyo sisi tunamwambia Martha Karua na aina ya Wakenya wanaoshirikiana nao wasiwashwe washwe na hili jambo. Hili ni taifa letu, lina miongozo yake, lina katiba yake, lina kawaida zake, lina kanuni na miongozo ya kila namna. Kama ni harakati, Tanzania kuna wanaharakati wengi. Kama ni wanasheria, Tanzania wapo. Tena mimi nashindwa kuelewa wanasheria wa Tanzania, kwa sababu imefika mahali Chadema wanaanza kutafuta wanasheria kutoka Kenya. Tafsiri yake ni kwamba hata hao wanasheria wa Tanzania hiki chama hakiwaamini. Hakiwaamini. Ndio maana sasa wameanza kutafuta wanasheria wa ndondo kutoka Kenya, ambao mkija kwa amani kwenye nchi yetu karibuni, lakini mkija kuleta uchochezi, tuwaambie kabla vyombo vya ulinzi na usalama havijawashughulikia, tutashughulika na nyinyi ulalo ulalo. Hii michezo ya kutukanana na rais wenu huko Kenya, malizani huko huko. Huko huko. Tumeona watu wanaongea sana kwenye mitandao. Halafu nchi ya Tanzania kuna vijana wengi, hakuna kijana anatoka anasema hii sio sawa sawa. Unapompiga ukitaka kuwatawanya kondoo, sharti la kwanza ni lazima apigwe mchungaji. Sasa sisi kama kondoo wa taifa hili, we are not ready kuona rais wetu ambaye ndio mchungaji mkuu wa taifa anabagazwa na mtu yoyote. Kwa hiyo tukwambie Martha Karua, mshukuru Mungu, vyombo vyetu vya ulinzi na usalama ni watu wenye hekima na wanafuata taratibu, walikurudishia pale. Ukija kuleta uchokonozi siku nyingine, hatutakuacha. Tuyaseme haya kwa uwazi. Taifa lenu ni Kenya, tunawashukuru nyie ni majirani zetu. Nyie mmeuana mara nyingi huko, mlishawahi kuona sisi tunakuja tunatoa matamko. Mmeshindwa kupigania haki za binadamu kwenu, mnataka kuja kujaribu huku. Hii sio nchi ya kutestia, sio mahali pa kufanyia rihaso Tanzania.